Sasa kwa hiyo tunaomba tumpigie makofi katibu mtendaji wa baraza. Natoa nafasi hii kwa facilitator.
Takwimu hizo zilizogundulika kufuatia utafiti uliofanywa na wasomi wa Chuo Kikuu cha Tunguu ZU katika kutambua changamoto zinazowakabili vijana baada ya kuhitimu masomo yao. Utafiti huo umeonyesha kuwa nyenzo za kufundishia, taaluma katika soko la ajira na mfumo wa elimu ngazi ya awali ni baadhi ya masuala yanayochangia hali hiyo.
Mimi naomba nichangie katika vitu viwili. Kitu cha kwanza, tuangalie huu mfumo wetu wa elimu. Je, unatuwezesha hiyo kujiajiri? Kwanza tuangalie hivyo, kwa sababu tuna start kutoka primary tunasoma Kiswahili, tunakwenda sekondari tunasoma English, tunakuta then tuna fail.
Kabla ya kutizama tujiajiri vipi, kwanza tutizame tutawezaje kujiajiri. Tutizame hiyo mzizi kwanza. Wanafunzi tuliokuwa wingi zaidi tunapomaliza masomo yetu, I mean degree, diploma, whatever, tunakuwa tuna shauku ya kutaka kujiajiri baada ya kuona hakuna tena ajira, lakini tunashindwa kuwa hakuna mtaji. Kwa hiyo huwezi ukajiajiri kama hujapata mtaji.
Tatizo la ajira, ila tukiangalia katika kujiajiri wenyewe watu wengi hawatusapoti. For example ni carpenter, unaweza ukachonga kitu chako, lakini ukiangalia Mswahili mwenzako ama Mtanzania mwenzako hakusapoti. Wewe kama wewe, angalia utanunua kitu kilichotengenezwa Tanzania ama nje ya Tanzania. Mtu hataki kilichotengenezwa na Mswahili mwenzake, anafuata cha nje.
Katibu mtendaji wa Baraza la Vijana Zanzibar, Ndugu Hamisi Faraji, katika kukabiliana na hali hiyo, amewataka vijana kujiunga na mabaraza ya vijana wa wilaya ili kujijengea uwezo.
Labda nitoe wito kwamba vijana, hakikisheni kwamba mnashiriki kikamilifu katika hili, kwa sababu hii ndio fursa pekee ya vijana kuweza kujadili na kuzungumza mambo yao.
Two, one time, one time, one time, one time, one time, one time, one time. Yeah.
Hii ni fursa, na vijana kwa kiasi fulani muitumie ipasavyo fursa hii.
Mratibu wa Baraza la Vijana lilijulikanalo Speaker Corner Trust, Mwalimu Ami Hamisi, amewataka wazazi kujenga utamaduni wa kumwandaa kijana mapema anapokuwa skuli ili kumjengea uwezo wa kujitambua. Baraza hilo la vijana limezinduliwa hapo jana katika viwanja vya Ngome Kongwe, ambapo uwepo wake ni kuwasaidia vijana kupokea changamoto zao katika shehia mbalimbali mjini na vijijini na kuzifanyia kazi. Nikiripoti ni Shadia Mohamed, ZBC.